Kadogo, ujue chakula ni cha muhimu. Hapo mtaani kwetu hapo Nela hapo Mwanza hapo, mimi nimetoka likizo hapo Nela hapo. Bwana mmoja shombe wa Kihaya na Kiarabu, injinia mkubwa sana, akawa ana tabia ya kutokuja msibani. Watu wanafiwa haji, wewe haji, matukio ya Nzengo haonekani, yani hayumo, hashiriki. Basi Mungu, Waswahili wanasema Mungu si Tungaraza wala sio Athumani. Naye akafiwa na mama yake mzazi. Vijana pale mtaani wakajikusanya wakasema hatuchimbi kaburi wala hatuziki, na huo msiba hatutashiriki, maana huwa haji msibani. Mwenyekiti wetu wa mtaa akanyanyuka akamfuata yule injinia, akamwambia injinia, Nzengo ina mgomo na wamegoma hata kwenye yale makaburi yao usizike, wamegoma. Basi yule tajiri akamwambia mwenyekiti, ninaomba nijipige faini. Akajipiga faini ya shilingi 600,000. Waswahili wanasema hela ni sabuni ya roho. Mwenyekiti alipochungulia ule mzigo wa 600,000, naye moyo ukamgusa. Sasa basi baba, tumekusamehe. Mwenyekiti akaenda kwa vijana, vijana, jamaa amejipiga faini 600,000 na tumeongea na wakina mama, amesema zinunuliwe sahani za Nzengo za kulia chakula kwenye matukio ya sherehe na matukio ya msiba. Vijana wakasema kama ni hivyo poa, kuchimba tunaenda. So vijana wakaenda wakachimba. Kawaida ya huko sisi kwetu, sijui huku kwenu, vijana mkitoka kuchimba mnarudi tena pale msibani kupata chai au uji. Vijana walipotoka kuchimba wakasema sisi hatuendi kula, maana tukienda kula atatusema tuna dhiki na chakula, hamna kula, hamna kula. Basi saa ya kuzika imefika saa 10, tukapita tunaaga. Sijui ni kuaga au kuona kwa mara nyingine mnasemaga, mnajua kila mtu kwa lugha yake, kuaga, kuona mara ya mwisho, kupungia, whatever the case. So tukapita sasa tunaaga jeneza. Lakini tukiwa tunaaga huku wakaanza kuleta matoroli ya misosi. Yale masufuria yale ya shaba yale ya self service yale yanawaka moto hivi, basi tunaona yanapitishwa, yamefunikwa manailoni hivi, makuku, masamaki, manyama ya ng'ombe. Yule bwana ni Mkatoliki na manguruwe yakapita hivi, yakapita madude mengi, matoroli yanasukumwa, tunaangalia pale. Sasa watu tukawa tunaaga vitu viwili, huku unaaga maiti ukimaliza unaaga upande wa nini sasa? Yaani kuna wengine Dr. Maija hata maiti walikuwa waangalii, wao wako hivi. Basi baadaye gari likaanza kushusha maji, mabia, masoda yanamwagika hapo, makreti yanapangwa. Tukaenda kuzika. Nafupisha kisa maana muda wetu umeenda. Tukaenda makaburini. Tumemaliza kuzika, padri pale akaja akaweka lile msalaba lake la mwisho. Basi akatokea mwakilishi wa familia sasa kutoa salamu za shukrani. Ninawashukuru jamani, asanteni, mmetustiri na hivi ni kweli ndugu yetu alikuwa ashiriki matukio, lakini mmetustiri, tunaomba radhi kwa niaba ya familia, mtuhurumie, nasi tumejifunza hili somo, lakini familia inaomba jamani, baada ya mazishi haya turudi pale nyumbani tukapate walau pate walau kidogo jamani, kidogo. Mwenyekiti sasa baada ya kuwa amemaliza, mwenyekiti akasimama, jamani, Nzengo oye oye, Nzengo safi safi. Jamani, huyu mtu ni kweli amejipiga faini, lakini misibani hakula, sisi tumwadhibu, hakuna kwenda kula msibani. Bendera kwa upepo kweli, hatuli hatuli hatuli. Ila Mungu ana manabii wake bwana. Akatokea mvuta bangi mmoja anaitwa Juma Ukota. Baada ya mwenyekiti kumaliza la kwake, watu wanataka kusambaratika, akasema oh ya mwenyekiti, swala la kula sio swala la umma, ni swala binafsi. Watu walikuwa wanaanza kuondoka kwanza, wakatulia kwanza wasikilize. Akapiga injili nyingine ambayo ilimbeba kila mmoja wetu. Jamaa akatia, mwenyekiti, kwanza mwenye dhambi ni yule mzee, chakula hakina dhambi, mimi naenda kula. Hakutoa wito, lakini ukweli ni kwamba Nzengo yote ilienda kufanya namna gani? Hilo ni jamaa, si tulihubiri lije kanisani, ni injilisti, ni kweli ama si kweli? Nakazia kauli yangu, baada ya neno kuna nini jamani?